Bana, hapa katika Simba Day biashara zinaendelea. Mwenetu huyu hapa. Kaka, mambo vipi?
Safi safi.
Unazungumziaje hali hii na biashara yako?
Hali nazungumzia kuna vibe sana leo. Na biashara inaendelea vizuri, nashukuru Mungu.
Tofauti ni nini kati ya Simba Day na wiki ya mwananchi katika biashara yako?
Simba Day kwa kweli kuna kuferi kidogo, lakini hii Yanga Day, hii hapa Simba Day ipo vizuri.
Na biashara kwa ujumla inaendeleaje ama ikoje?
Biashara inaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Timu ipi ambayo unatamani unacheza kila siku ili biashara yako ziwe zinaenda?
Zote zote zicheze, lakini kuna utofauti kidogo.
Upi huo?
Wa Simba ndo kiboko.
Simba ndo kiboko. Wewe shabiki wa Simba nini? Bila shaka shabiki wa Simba wewe.
Ndio hivyo.
Utaingia dimbani kucheki mechi?
Tukijaliwa kimaliza mapema, kama bado nipo hapa basi.
Tiketi unayo?
Tiketi sina, ndio nipo katika mishemishe.
Bana, huyo ni shabiki wa Simba bila lakini amejificha. Mimi nimegundua shabiki wa Simba mfanya biashara hapa ni kama unavyoona, yeye anasema bora Simba iwe inacheza kwani biashara inakwenda sana. Manara TV bado tuko hapa kuhakikisha kwamba leo katika tukio kubwa la Simba Day, kilele cha Simba Day, update zote zinakujia kama ambavyo imepangwa. Jina langu ni David Felicia, niko kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko hapa. Kumbuka leo Simba ina jambo lake, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wote kutambulishwa hapa. Tutajua nani ambaye anavaa jezi ya Simba kwa msimu wa 2023-24, nani anavaa jezi nyekundu na nyeupe msimu huu ambao nimekwambia. Simba Sports Club ina mashindano mengi. Super Cup Simba inacheza, Klabu Bingwa Simba inacheza, Ngao ya Jamii Tanga Simba inacheza. Nani kuvaa jezi? Tusubiri hapo baadaye katika utambulisho.